Alexander TV for professional update.
Hata mnaweza kukumbatiana.
Unajua kuna kukumbatia kwa mfano, unajua kwanza acha kuniogopa. Acha kuniogopa.
Unaweza kukumbatiana.
Acha kuniogopa.
Sio kwa ubaya.
Sio kwa baadhi round ya kwanza unaniona hivi unaniogopaje?
Okay.
So kwa mfano sio mtoto mzuri kama unaweza kukumbatia hivi. Ila kuna naweza naweza kumbatia mtoto hivi.
Mwangalie kule, mbona niangalia mimi, wewe niangalia mimi jamani.
Ila kuna kitu nikatamani nifanye ikakuwa ngumu kufuatana na mazingira.
Okay.
Kwa hiyo jamaa na imani amenikosea leo. Amenikosea sana, umenikosea.
Sorry kwa hiyo.
Leo umenikosea sana, sio mazingira. Ndio hivyo tu, acha tu nimezema hata.
Lakini mtoto kapoa.
O wangu wa jina, nimekupa mpaka jina. Eti wewe ndo Hamina, sio wakina Sabrina. Aha, give me more, give me more. Achana na baby, give me more. Kipimo, kipimo, weni zaidi baby ya kipimo. Waliosema twendani, wenye mioyo kama Kaini na wendo 9 na mikumi, tena fundi fulani wa chumbani. Oa, tarehe 14 mwezi wa pili tupo pale Kona SD kwa ajili ya Valentine. Oa, nipo hapo baba.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka Fojina hapa na Alexander TV. Once again leo kwenye exclusive interview niko na moja kati ya mapiskali, ukiangalia umepoa, au sio bana? Kwa muonekano, kwa nini hata kitabasamu utafurahi, au sio bana? Leo tunakwenda kuishi naye kwenye exclusive Alexander TV Online. Bana, huyu ni mmoja kati ya mabibi mdada ambao wanakubali sana Follow Bugatti Kapul Matete, na kwenye nini, kwenye exclusive yake fulani leo kuzungumza kuwa anatamani siku moja aje kumzalia Follow Bugatti, na leo tunakwenda kuishi naye, au sio bana? Nakuaje?
Poa.
Kama kawaida.
Kama ka fresh.
Isha vipi? Ya kwanza unaitwa nani?
Amigel.
Amigel. Amigel.
Yeah.
Au sio?
Mm.
Jina lako halisia?
Amina.
Amina. Oh, jamani. Hatari sana, au sio? Ya kwanza Amigel, ilikuwaje mpaka ukajiita Amigel? Isiwe Ami Queen, isiwe Ami Mabrandi.
Ah, hiyo jina ya Miguel nipangwaga tu.
Na nani?
Na moja ya rafiki yangu wa Marekani hivi.
Ndio kukupa Amigel.
Yeah.
Au sio? Kwanza ni mzuri sana.
Asante.
Au sio?
Yeah.
Na umependeza.
Ah, sijapendeza.
Umekaa kistaa fulani kwenye muonekano fulani.
Ah, bado sijapendeza.
Au sio?
Yeah.
Labda kwa ulivyo tu, ulivyo mzuri. Unajua wanawake wazuri siku zote, mtu mwenye matunda anasema kuwa ukose kupiga mawe. Vipi wanapataga changamoto gani kwa ulivyo tu ukipita mtaani?
Ah, kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Wanaume 6 9 nakuita.
Hapana.
Haija kutokea.
Haijawahi.
Lakini changamoto hizo zipo.
Eh, zipo.
Yeah. Vipi kwa mwingine koje?
Eh, yako fresh.
Ya kwa tunapenda kujua Amigel ni mtu aina gani?
Amigel ni mtu aina gani?
Yeah.
Ya, mimi ni mtu ambaye napendaga tu kucheka na watu. Yeah, sitaki dharau.
Nataka giza vizuri sana. Hivi Amigel anajishughulisha na nini?
Ushika picha.
Kushika picha.
Yeah.
Wewe ni modo.
Yeah.
Wanajiita modo ila ni mafoto, sio sio?
Yeah.
Sio. Ulianza lini?
Ah, mwaka jana tu hapo.
Mwaka jana.
Mm.
Vipi, unaonaje kazi yako?
Haipo fresh.
Okay.
Yeah.
Ya labda tutarajie nini mwaka huu kwa sababu mwaka jana imepita, tumeanza mwaka mpya.
Ya, hivi naandaa tena kushika nyingine picha.
Okay.
Mm.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya tuzungumzie kwanza issue fulani ambayo ni nyeti sana ambayo mashabiki wana hamu ya kuisikia masikioni mwao, au sio? Kwenye exclusive fulani leo kuzungumza kuwa matamani siku moja uje kumzalia Follow Bugatti, au sio?
Yeah, nishawahi kuongea hivyo.
Ushakuongea.
Yeah.
Kwanza ilikuwaje kwanza mpaka ukazungumza hivyo?
Ilikuwaje? Yaani njikutaka tunaongea.
Ndo ile umefollow kabisa umempenda au ndo ile ikoje yani?
Yeah, hivyo hivyo. Njikutaka tunampenda.
Unampenda mpaka sasa hivi.
Mm. Mpaka sasa hivi.
Au sio? Kwa labda ningependa kuelewa, si unajua mapenzi si hapo au vipi? Labda watu wengi wanaanza kujiuliza ule mtoto kwa sababu Follow wa brand nini? Unaweza kuambia nini kuhusiana na hilo swala pia? Kwa sababu Follow ni brand ndio maana anampenda na mshobokia shobokea.
Ah, so hivyo. Yeah. Kupenda mtu sio mpaka awe na brand, hapana.
Ila mapenzi yapo tu.
Mapenzi yapo.
Anaishi.
Yeah.
Au sio? Ukimuona Follow Bugatti kwa sasa hivi au siku ya leo unaweza kumwambia nini?
Mimi.
Yeah.
Ah.
Kwanza naweza nikafurahi sana kumuona.
Okay.
Yeah.
Labda mshawahi kuonana hapo before?
Ah, sijawahi.
Au sio? Kwa leo ukimwona utajisikiaje?
Ah, furaha sana tu.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Na leo ni kitu ambacho nitakwambia leo niko na Follow Bugatti hapa. Au sio? Nimekuwa ni amani kuletea surprise. Mr. Follow Bugatti, Kapulu Matete, Mr. Lumi Cash. Au sio? Inakuwaje mzee?
Popo. Niambie.
Nakuona.
Kimya sana, shida nini?
Nimefurahi kukuona.
Umefurahi kuniona? Mbona hujaonyesha chochote cha kuonyesha kama umefurahi? Oh, tulikuwa na watoto wazuri huko.
Ami Queen, Ami Queen, sogea, sogea. Hey, Ami Queen, Ami girl. Ah.
Majina oh mama.
Huyu jamaa na bahati kweli. Au vipi inakuwaje mzee?
Sana kaka.
Kama kawaida.
Ya, namshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Mwenyezi Mungu anasaidia nini?
Yeah, kazi naendaje?
Ah, mdogo mdogo tu watu tunapambana.
Umeona mtoto huyu hapa.
Namuona Mwarabu.
Mwarabu. Au sio? Mpemba Kusini.
Mtoto huyo mtoto mzuri.
Au sio?
Hata jamaa anaona, wanamuona mtoto mzuri hapo.
Amepoa.
Amepoa, mbona huku mzee? Kuna nini?
Eh?
Mbona huku?
Aliamua tu tufanyie mtoto surprise hapa. Natamani kukuona siku nyingi sana.
Ah, jambo zuri, nikafikiria huko nyumbani nini sielewi, kumbe uko naye huko sasa. Huko surprise gani mzee ya huku machimbo watu watatuona nini? Surprise ya uongo, bora bora kwenye mageto huko nini surprise nzuri.
Eh? Kwenye mageto.
Huko.
Ah, kumbuka Ami Queen hayupo wewe.
Ya Mikwini.
So mageto ni vipi tena?
Ami ami.
Ah, like una bahati.
Ami ami. Yeye ndo bahati zetu, sasa unajua tena. Kwa vitu mwanangu hapa sasa vipi hapa? Tukipandisha kwanza hivi.
Sio.
Mwanangu.
Nakubali sana. Ami Queen, Ami girl, ah, nitakuita Ami Queen. Ami girl. Unajisikiaje baada ya kumwona Follow Bugatti?
Ah, nimefurahi sana tu kumuona.
Umefurahi.
Yeah.
Unaweza kumwambia nini kwa sasa hivi?
Ah, yaani sina cha kumwambia tofauti na shukrani sana.
Okay.
Yeah.
Ulisema unampenda, hujamwambia.
Yeah, nampenda.
Au sio? Mtoto kakuelewa.
So yeye tota mimi pia mbona kama nimeelewa hivi. So unajua Mwarabu huyo ndugu yangu. Sasa ndio kilicho niuzi.
Eh.
Yaani mko na Mwarabu afu mnaniita huku huku so fresh huku.
Mazingira.
Kwa juu huko nini mwanangu umeniboa leo. Ungenipigia simu, oa, cho kwanza nyumbani kuna shida chapu. Ungeniambia oa, nipo na Mwarabu anataka kuongea na wewe, ningekuja chapu boda boda katinga pale nini kuja ndani sasa hapa wewe na mke sio hujaoa sasa kule.
Au sio? Mazingira.
Maskini.
Akumbuka wewe Ami Queen akisikia hivyo inakuwa kuna utata pale.
Ah, sisi ndio jinsi tulivyo. Lakini ni kawaida ya msanii.
Eh.
Ni kawaida ya msanii. Kwa hiyo msanii vitu kama hivyo ni jambo la kawaida. Sio hiyo mtoto wazuri hao anatakiwa vitu kama hivyo.
Eh.
Sasa tunaisha, yani sio unajua sisi mwetu watatu tu tunabakia. Kwa hiyo mbegu zinatakiwa ziwe sana nje.
Au sio?
Yeah.
Na alisema kuwa natamani kuzalia.
Na nataka tutaanza leo kutafuta mtoto.
Eh?
Si ni kwa ubaya?
Ah, sio ubaya.
Bwana leo mimi naanza bwana T anaanza kutafutiwa mdogo wake.
Utaanza kutafuta mtoto leo sio? Okay. Aha.
Leo naanza. Sio kwa ubaya, kinywa tu kuna watu wanakuwa hapo, watu wana kompani, anaanzaje? Naanza kutafuta mtoto. Akiongea vibaya, sio kwa ubaya lakini.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Lakini kama Flo na bahati hivi, Ami Ami. Amina Amina.
Alafu mimi bahati nzuri kila wakina Amina wangu nikuaga nao wazungu wazungu tu.
Wazungu wazungu.
Yani sijaona Amina mbovu mbovu, watu wazuri.
Au sio? Mtoto kapoa huyo.
Tamani nimshike lakini sina masikio.
Au sio?
Shida umenikosea mwanangu, naletaje maneno. Vipi nitamshikaje sasa mtoto mzuri kama huyo?
Hata mwenzangu kukumbatiana.
Ah, unajua kuna kukumbatia kwa mfano, unajua kwanza acha kuniogopa.
Eh. Eh.
Acha kuniogopa.
Anaweza kukumbatiana.
Acha kuniogopa.
Sio kwa ubaya.
Sio kwa baadhi round ya kwanza unaniona hivi unaniogopaje?
Okay.
So kwa mfano sio mtoto mzuri kama unaweza kukumbatia hivi. Ila kuna naweza anaweza kumbatia mtoto hivi.
Mwangalie kule, mbona niangalia mimi, wewe niangalia mimi jamani.
Ila kuna kitu nikatamani nifanye ikakuwa ngumu kufuatana na mazingira.
Okay.
Kwa hiyo jamaa na imani amenikosea leo.
Ah.
Amenikosea sana, umenikosea.
Ah, sorry kwa hilo.
Leo umenikosea sana. Sio mazingira. Ndio hivyo tu, acha tu nimezema hata.
Da. Lakini mtoto kapoa.
Sasa mwanangu mtoto. Sasa vitu vingine inboxing mtoto mzuri.
Au sio? Yeah, kama kawaida mimi Thomas Kambi aka Fojina hapa na Alexander TV once again. Au sio bana? Amina bwana, follow ndo huyo hapa kafika. Ah, na follow ndo Ami alikuwa sema kuwa anatamani kukuzalia. Au sio? Labda Amina, unakumbuka follow alikuwa ana mke afu na mtoto. Vipi hakuwa na changamoto hapo kwa jamaa na mke afu ana mtoto, kumpenda mtu ambaye ana mke na mtoto?
Ah, ni kawaida kupenda mtu ambaye ana mtoto. Yeah, kawaida, yeah.
Wisi kama mke wake labda anza akaja akafanya kitu ambacho si.
Sasa atafanya nini? Mimi si wa kwake.
Okay?
Yeah.
Au sio? Nakumbuka mchana kashonshe hisia zake kwa akakuelewa na.
Hivyo hivyo kuna wanaume wanakata na wanawake 7 wapo.
Au sio?
Yeah.
Alafu zingatia na dini.
We, umesahau shekhe.
Zingatia na dini.
Au sio? Hata nne.
Mimi sio Mkristo kihivyo, unajua wake wanne ni suna.
Okay, ni suna.
Ko ndio hivyo ko bado una mke mmoja. Kwa nikichukua hata wa pili na watatu sio kwa ubaya.
Au sio? Au sio?
Leo ni si leo kuna kitu umenikosea, niko hapa tu lakini kuna kitu umenikosea sana.
Kuna kitu nimekosa.
Yani nikafikiria nini yani takuwa majuu huko nini.
Yeah.
Sasa nikuja kuangalia mazingira nilikuwa tamani nikimuona mtoto huyu siku moja au ndio kwanza namuona, nimkumbatie nini, nimpe kisikisi nyingi.
Yeah. Yeah. Au sio?
Afu kuja kuzingatia nini mazingira, afu mimi naogopa watu nini.
Unaweza ukampa tu.
Sasa naogopa watu wanamtanisamea.
Au sio?
Naogopa watu sana.
Nakubali sana.
Barabarani hapa ni.
Yeah. Yeah, bila kusahau tarehe 14 mwezi wa pili itakuwa ni Red Valentine ambayo imeandaliwa na Alexander Ed. Tutakuwepo na watu kibao, wasanii kibao, akiwemo Mr. Lumikash, Follow Bugatti Kapulu Matete. Sijui utatoka na nani mzee wangu.
Mwarabu huyo kaka.
Au sio?
Ushamuona hivi. Yaani mimi nakuwaga mtoto mbaya nikishonaga watu wazuri, nakuwaga kama mwehu hivi.
Nakubali sana. Nakubali sana.
Uone hivyo hivyo hivyo.
Nitakuwepo, yeah.
Hivyo hivyo.
Nitakuwepo pia na P-Boy Striker, bila kumsahau Dick Real. Atakuwepo pia Kizo Boy Obio Kifaru aka Mama Zoo, bila kumsahau anaitwa nani huyu? Gatuso Anyanga na Ichiba Samaki. Kwa kaa ready, tiketi zipo tayari ndugu yangu, tembelea ofisi za Alexander TV Online uweze kujipatia kadi mapema na kwa uharaka zaidi, au sio bana? Hii hapa sio ya kukosa, sio ya kitoto, sio ya kukosa, au sio bana? Tukitoka kunyakua tunzo tukasherehekee kule pamoja na watu wetu, au sio? Wapenzi wetu, au sio? Follow na mwarabu wake, mimi nitakuwa na maiki yangu, au vipi?
Mwanangu yani afu siku hizi ushakuwa mbali.
Okay.
Kwa ni makesho kesho hapa nini. Yaani mtu akicheka mwanangu sielewi.
Au sio?
Mtoto ni mkali, wanangu mnasemaje? Muone kama ni mkali mtoto.
Medata.
Ya macho yangu ni mabovu sana, kishaonaga naonaga tu.
Follow kufaoza.
Yaani nilipoanza kumuona kwenye mitandao nasema hapana, mtoto anatakiwa atafutwe. Na bahati nzuri hizi simu zetu sometimes zipo on muda wote. Kurr, kurr. Wapi hiyo? Shida mazingira tu yani.
Mazingira.
Yaani leo ningeona ningefaidika vingi.
Au sio?
Ila nadhani mida mida tunaweza tafuta.
Au kutafuta. Au sio? Mbona upo chap sana mzee?
Mida mida. Hapana, si hicho ni kitu ambacho nitakiwa nacho.
Okay.
So unajua si tunaweza tukakufa leo au tukaenda huko ambako kunaendaga watu, sasa kwenda tujachacha tu wengi ni vibaya. Kwa hata Mungu anaweza akatulaani.
Okay.
Alafu mtoto mwenyewe anapenda hayo maswala. Sasa kwa nini tusiendeleze sisi?
Au sio?
Itaonekana sisi tuko wabovu.
Mungu ashasema na mkaijaze dunia.
Ndio mkajaze dunia.
Nataka kujaza.
Kwa ni jukumu letu sisi wanaume sasa.
Okay.
Lakini mwanamke akisharidhia ndo vizuri.
Usharidhia.
Na mimi naona kama ameridhia huyo.
Au sio?
Kwa nitakiwa hivyo.
Nakubali sana. Yeah.
Na hapa ipo.
Na hapa hivyo. Au sio? Anaonekana kufurahia sana hichi kitu.
Yaani mimi mzee, yani nikionaga watoto wazuri, si unajua sisi kala yetu ni mbovu.
Yeah.
Kwa tukiona wazungu hivyo, nakuwa na akili nyingine tofauti.
Yeah.
Kwa ni nikafikiria nasema hivyo ni mtu mwingine tofauti wa kunifanana fanana sana, aliona ingekuwa jao.
Yeah, tapata Mwarabu hapa. Okay.
Lakini nilipokuja kuangalia nikasema yes, huyu anastahili kusema.
Mimi anastahili.
Kwa hiyo anastahili kutafuta.
Mtoto kapoa.
Ndio maana mimi yaani hata nyinyi msingeniita mimi ningemtafuta, ambia vipi?
Mtoto mkali.
Nataka nikuone, kuna maongezi nataka niongee na wewe, maongezi kawaida kawaida, lakini sio mabovu kama hivyo. Bahati nzuri imetokea hivi. Na nitakiwa iwe hivi hivi.
Au sio? Nakubali kwanza. Au sio?
Yeah.
Mtoto kapoa. Kwanza tuzungumzie kwanza kwa saa na kuhusiana na issue ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Red Valentine Day. Au sio bana? Yeah. Kwanza umejipangaje kuhusiana na siku hiyo hapo? Kwa maana kutakuwa na ushindani, kwa maana kuna wasanii tofauti tofauti, kutakuwa na ladha tofauti tofauti.
Bro, kusema kweli siku hiyo ni Mungu kwanza atufikishe inshallah.
Okay.
Tukifika tu mtaona. Nadhani mimi nikisemaga kitu aga ni hicho hicho. Sina safari yoyote, sina issue yoyote kwa muda huu, bado nimestop mambo yangu kwa ajili ya kitu hicho tu basi.
Okay.
Kwa hiyo nitarushia kitu YouTube kule ili siku hiyo turuke nacho pia.
Au sio?
Kwa hiyo mimi ndo huyu huyu. Ndo mimi huyu huyu tu.
Okay. Ndio wewe.
Na nitakuwa na mtoto mzuri hapo.
Utakuwa mtoto mzuri. Bila kusahau Mwarabu, Mwarabu wa kusini.
Mwarabu. Usimsahau huyo.
Kama Mwindi sio Mwindi, Mwarabu sio Mwarabu.
Lakini unaelewa kisa Waarabu waga wanajua love bwana.
Yeah.
Wapemba hao.
Unajua mapenzi.
Wanajua love, yani mtu anaweza kasahau watu wengine.
Aweza kumsahau tati.
Hangu naye. Naweza nikasahau akimleta timu nyingine na naunganisha watoto. Yaani watoto kitu ambacho siwezi nikasahau ni watoto.
Yeah.
Yaani watoto wangu wote hata wao 10 nawapendaga.
Okay.
Naweza nikasahau mazao lakini watoto hapana.
Okay.
Lakini huyu anatakiwa naye azae mtoto kama T.
Sio.
Ndo mbegu yangu nasemaga hivyo.
Nakubali sana. Ya, kwanza tuzungumzie kwanza kidogo kuhusiana na kazi au vipi? Kazi zimekaje?
Kazi zipo fresh, nadhani bado tunaruka na Fisi TikTok huko.
Okay.
Nasubiria Samu naye achie. Baada ya Samu afu mtaniona na mimi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Hiyo ni kweli.
Tumemwona Fisi ametoa challenge na bimdada fulani hivi. Jelea pale ikoje ile kitu?
Dada wa aina gani? Maana ameshatoa na wanawake wengi.
Kuna hii challenge ambayo ina trend TikTok ya Fisi.
Yule pale ni mke wake yule.
Mke wake.
Ni mke wake kwa upande mwingine. Ila yule jamaa wangu. Yule msanii wa Fisi bwana. Nilikuwa nimerong. Yule ni msanii wa Fisi kwa hapa nilikuwa nimerong kidogo.
Ni mke wake, au sio?
Sijui mke wake ndo Anita.
Yeah. Yeah.
Anita. Mke wa Fisi bado. Yule pale ni msanii wake kwa muda sio mrefu nadhani atawatambulisha.
Okay.
Bado ana maandalizi juu yake, ndo ile kazi tutaka tumsupport. Nadhani mle ndani na mimi nimeingiza verse kama sijakosea.
Okay.
Nimeingiza verse, nataka tumpush dem afike mahali. Dogo akiendelea kuwa naye ni maamuzi yake pia.
Yeah.
Kwa mimi namsupport tu.
Tutarajia siku moja yule mtoto wa kike kujiunga na Bana Ponga Family.
Da, sina imani sana kwa sababu mimi kubeba wanawake kwenye kazi za music inakuwa ni jao, nakuwa nashindwa shindwa kidogo. Kwa sababu wanawake wanakuwa na hali zingine tofauti.
Okay.
Wanaweza kaingia huko wanakuwa na tamani tamani. Sisi sasa wengine tukitamanisha wanawake kwa ngumu sana kukataa ndo sisi. Kwa hiyo tukishakubali hivyo kazi inakuwa na uharibifu fulani.
Okay.
Kwa ndio maana swala wanawake kwenye lebo zangu nakuwa nakanusha sana. Ila Fisi kama anafanya naye hapa afanye tu, mimi nikiona unahitaji kufanya naye kazi nitamuomba kwa Fisi, nitafanya naye.
Okay.
Kwa hiyo akiwa kwa Fisi yani kama mwanangu pia.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Na vipi kuhusiana na Red Valentine, kwa sababu unajua pale kwenye Red Valentine inabidi inakuwaga msanii waga anaandalia ladha fulani mashabiki zake, au sio? Kuna waga ladha tofauti kama iliyotoka mwaka jana ulitoa na ulikuwa na mahabuba sijui marahaba, yeah, au ukimshirikisha kama Vixen nani mke wako yule Queen, au sio?
Maraba. Yeah, amekuwa yako.
Marahaba. Vipi mwaka huu umetuandalia nini?
Bro, nadhani kila mwaka kama huu huwaga nafanya vitu vizuri.
Okay.
Nadhani kuna kitu nimekiandaa na soon mtakiona tu. Maana kabla tujafika tarehe hizo nitakuwa na posti kazi fulani tu. Nikisha posti kazi hiyo pia bro nyewe mtaona tu, mnipe macho. Nadhani mimi siwezi nikawaangusha tu mashabiki. Yaani kila mtu ambaye ananifuatilia mimi siwezi nikamwangusha.
Yeah.
Yeah.
Tulimwona Miqueen akiwa ndani kwenye marahaba, au sio? Inayofuata tutamuona nani?
Ukiimagine ile maraba ilifanyika kama nani hivi, kama kumkaribisha sana mwanangu, ilikuwa ni point ya kumkaribisha mwanangu.
Okay.
Kwa nyingine labda naweza kufanya hapo tofauti ya kumkaribisha mwanangu ikawa tofauti, ikawa na kitu kingine tofauti na kile.
Okay.
Kwa hiyo kila mwaka na ubunifu wake.
Okay.
Kwa hiyo kifupi mnipe macho, haijakuwa kompani ya Queen wala kitu gani, no. Kwa hiyo mimi ni follow mwanaume, kwa na wanawake wapo.
Au sio? Wanawake wapo.
Yeah.
Nakubali sana.
Ndio.
Yeah. Turudi tena kwenye mada yetu pendwa, au sio?
Ndio.
Amigel ana nafasi gani kwako mpaka sasa hivi ulivyokutana naye mara kwanza kwanza kumuona kwenye social media? Mpaka sasa hivi ana nafasi gani kwako?
Tusubiri kwanza ajaye.
Aja.
Akishashiba hapo napatia point.
Yeah. Au sio?
Hapo akishashiba tu mtakuja nitasema mimi, maana mimi nakuwaga mkubwa kusema nikishaona tukio.
Yeah. Au sio?
Kwa subiri hapo tukishaona tukio fresh, mazingira kwa mengine ni nini?
Yeah. Au sio?
Yeah, ndio hivyo.
Kwa tutarajie.
Na imani nilimwambia nitaanza leo.
Utaanza leo.
Alafu kuna kiali kimoja fulani fulani kama cha mvua mvua.
Eh?
Kwa hiyo hapa ni kiali kinaruhusu mambo mengi. Na watoto wa kuzaliwa kipindi hicho wanakuwa na akili. Waga na vishimo hapa sehemu fulani hapa. Watoto wa kipindi hichi.
Au sio?
Yaani hata baba mkataa hivi wanakuwa nakuwa vizuri sana.
Au sio? Ko?
Nasema mfano kama mimi ambaye nimekataliwa kataliwa na baba hivi, lakini namtafutaga babangu, yani kifupi na akili.
Hata baba mkatae. Eh. Mm. Eh.
Ndio hivyo kwa watoto wa kipindi hichi na watoto wazuri.
Yeah.
Tina alitoka hichi kipindi hivi.
Ndio maana yuko vile.
Sasa mwezi wa 3 hivi, maana sikumvua mvua sana.
Yeah.
Kapatikana hicho kipindi.
Au sio?
Kama hivyo tu. Ni mosi. Kwa hivyo mzee wangu kwa mtoto anatakiwa ajae.
Yeah.
Akishajaa ndo itakuwa ni vizuri.
Nakubali sana.
Yeah.
Tutarajie Amigel kuwekwa ndani na follow au vipi?
Ina depend maana ni mzuri.
Okay.
Kuweka mwanamke ndani yani ni kitu ambacho ni rahisi mtu akiamua.
Okay.
Kwa hiyo yani akiomba hata vitu vingi hapa ni maamuzi tu.
Tutarajie lakini.
Simu yako hiyo.
Tutarajie.
Simu yako kwanza inalia hivyo.
Tutarajie.
Tupa kuna comedy niliona kuna simu mtu ile yani mlio ambao kuwezekana akaitupa. Kwa hiyo inawezekana mnaweza kutarajia, niombe hivi akijaa mtatarajia hivyo. Kwa hiyo subirieni akijaa tu na mtarajia ukaa ndani mwangu.
Au sio?
Maana mimi napenda kumchukua akiwa kwenye hiyo hali sana.
Au sio? Akiwa kwenye hali fulani.
Hiyo hali ya matemate.
Au sio?
Hali ya embe embe, udongo udongo.
Eh?
Mayai mayai, maana ndo wale wanazozipendaga sana na wakiwa wamejaa.
Au sio? Afu anakuambia quality ali maharage.
Sasa maharage ni kitu kingine hicho tofauti.
Au sio?
Kwa hiyo yani kitu kula, yani kwa mtu yani mtu anaweza kuwa maskini lakini upande wa kula ni
Ali kisamvu ali maharage ugali waga ali sio vitu vyake.
Watu wa hivyo wanapenda sana kutumia udongo. Anashindwa kula ugali, chochote anakuwa tumia udongo.
Au sio?
Ukiona mtu ali maharage kisamvu anapenda udongo sana. Sasa ni mtu kwa upande wa kula inakuwa ni kitu cha kawaida sana kwa mtu.
Yeah.
Yani bora anaweza kukosa vitu vingine lakini kula. Mimi nakuwa mtu wa kwanza naheshimiaga tumbo. Ndio maisha yangu.
Au sio?
Kwa sababu mimi nimekuja hapa hivi nimekula nini ni siri yangu.
Au sio? Mayai, kuku kuku.
Hapa mimi sipendagi unene. Sasa mayai inaleta unene.
Au sio? Mm.
Yeah.
Lakini najenga mwili.
Kama wewe hivyo dau ulipotoka ulikuja tofauti, chips za kula umevamia za Tanzania, umekuja mwili haupo fresh hicho kwa sasa ni mazingira mabovu kwa mwanaume. Kwa hiyo unatumia tu kidogo kidogo, yani tunyama kidogo, una mix mix tu vitu vitu ili mwili tuwe fresh.
Au sio?
Ukitoka unaanza jaribu gym kama utaweza.
Mm.
Nakuwa kama giant kidogo kidogo, ila sio sana kivyo.
Nakubali sana.
Kama hivyo.
Yeah. Amigel. Naona Flo na Bahati, Amina, Amigel, Ami Queen. Mmefanana sijui nimuite bi mdogo, muite bi mdogo tu.
Yeye ni bi mdogo huyo.
Au sio?
Martin ni bi mkubwa.
Yeah. Umefanana jina na bi mkubwa wako. Inakwambia nini?
Yeah, nimefurahi.
Kama anajua yani sijui ni baraka au ni bahati.
Yaani bahati yake hiyo.
Ni bahati yake.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana. Vipi, unamwambia nini bi mkubwa wako aliko?
Yaani cha kumwambia siofu tu, mimi ni wake.
Mume wake na unamhifadhia.
Yeah.
Au sio? Ana wivu yule.
Sasa anaanzaje kuwekea mwanaume wivu? Ijapokuwa nampenda lakini anaweza kumwekea, inawezekana. Yeah.
Au sio? Lakini wewe jambo hivyo unaga.
Mimi
Najua tu mwanaume ni wa watu wote.
yeah, najua hivyo, siwezi nikaweka wivu.
Unaweza kuweka hivyo.
Yeah.
Lakini kupenda kupo tu.
Yeah, nikiweka wivu naweza nikaumia.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah, labda una neno gani la kuambia kwanza mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa Follow Bugatti kwa muda huu hapa?
Cha kuambia kwanza, nimeshukuru sana kwa kunifanyia surprise wa kumuona Follow.
Okay.
Yeah, nimefurahi sana.
Okay.
Na pia nitazidi tu kuwashukuru. Yeah, na nawapenda nyie wote.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, Mr. Follow Bugatti Kapul Matiti, Mr. Lumi Cash, Baba T, Kabadi, au sio?
Kabadi. Yeah. Ndio.
Yeah. Kwanza unaambia nini kwanza shem la dunia? Shem tashemeji tayari imepita hiyo.
Ndio.
Unaambia nini shemeji?
Kwanza nitasema shukrani tu kumuona.
Okay.
Kubwa sana ni kwako kwa sababu ndio umeniunganisha na masuala mzee, nimependa.
Okay.
Kwa hiyo tu nadhani tukimaliza hapa tunapanda naye.
Mbona kama umeng'ang'ania sana hilo swala kupenda naye?
Ya maana hilo hicho ni kitu lakini amekiongea.
Okay.
Kwa hiyo nikikosea hata Mungu atanilaumu kwa sababu ni kitu ambacho amesema. Mungu asema nendeni mkajaze. Mtu akitaka kujaziwa, wewe ukikuwa na zingo utaonekana huko kama huko haipo na kati huko ipo.
Okay. Uh-huh. Huku haipo na kumbe ipo.
Sasa kumbe ipo. Kwa mwanaume kama huko ipo, takiwa ufanye jinsi inavyohitajika ili uonekane ipo kweli.
Yeah.
Kwa kutoka hapa tunapanda naye shemeji yenu. Kama jinsi mnavyomuona hapo mzuri.
Kapoa.
Mzungu kapoa kama hivyo ndo macho yetu alivyonaga hivyo.
Poa imenyooka. Okay.
Kwa muda sio mrefu mtaona matukio. Ndo maisha yangu.
Au sio? Nakubali sana.
Babu Elwa.
Yeah. Unaambia nini mashabiki wa Bana Ponga Family kuhusiana kwanza na shemeji yao?
Oa. Mashabiki wa Bwana Ponga, mmemuona shemeji yenu.
Okay.
Kwa mfuatilieni. Alafu nitapenda sana comment hapo chini hapo.
Yeah.
Mnipatie je ni macho kweli hapo vizuri au yako 4.
Yeah.
Akiwa vizuri good, asipokuwa vizuri point kwanza tujaze utumbo.
Au sio?
Tukishajaza afu ma comment zitakuwa nyingi nyingi zingine zaidi. Ila shemeji yenu ni mkane kama jinsi mnavyomuona na mkubali.
Nakubali sana. Yeah. Yeah.
Yeah.
Neno lolote kwa mashabiki wa Alexander TV, mashabiki na mashabiki wa Bana Ponga Family.
Fresh, nawapenda.
Yeah.
Wafuatilie TV yetu pendwa Alexander TV.
Okay.
Pia na Bana Ponga Family ukiwemo Follow Bugatti, Young Fisi, Sam TZ.
Okay.
Kama hivyo yani. Yeah, ududu.
Kubali sana. Yeah. Neno la mwisho kwa Mama Tina T wake kule alipo.
Okay, T wangu nampenda.
Yeah, Mama T.
Kudra wangu nampenda.
Mama T.
Okay, Mama T pia nampenda.
Au sio?
Yeah, nampenda.
Nakubali sana.
Fresh.
Yeah, ni humu tu, humu tu. Bila kusahau tarehe 14 mwezi wa pili ni Red Valentine, imeandaliwa na Xander Ed Elsioban pamoja na The Future Foundation. Itafanyika pale SD maeneo ya Kona. Tutakuwepo na wasanii tofauti tofauti akiwemo Follow Bugatti, Kapolo Matete, akiwemo Perfect Boy, People Striker Babu, akiwepo Kizo Boy Obio au vipi, bila kumsahau Dick Real, bila kusema comedian pia atakuwepo Gatuso Anyanga, Echiba Samaki na Mama Zu Abwana Shi. Karibuni tuweze kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Benzi Camera niko na director Zege, sina la ziada. Bye.
Alexander TV for professional update.